Vijana ambao nimewaona hapa, hili ni kundi kubwa na ni kundi muhimu sana na nguvu kazi ya taifa. Wajibu wa malezi unaanza katika familia na taasisi zetu za malezi zikiwemo taasisi za dini. Nimefurahi sana leo kwa Kanisa Katoliki kujenga msingi imara wa kuwalea vijana wetu, na leo wamekuja hapa, tumeona wakishiriki kwenye maonyesho yao. Kwa kuwaona tu unaridhika kwamba vijana hawa wameendelea kulelewa vizuri. Naomba niwasihi, niendelee kuwaomba viongozi wa dini, tuendelee kuwalea vijana hawa, tuendelee kuwa na taifa lenye vijana wenye maadili mema. Baba Askofu Nyaisonga umeeleza hapa kwamba Kanisa Katoliki linaendelea kukemea maovu yote, ikiwemo na zile tabia zinazokiuka mila, desturi na utamaduni wetu wa Kitanzania. Nasi serikali tunaungana nanyi kupinga maovu yote yanayopelekea kukiuka mila, maadili na utamaduni wa Kitanzania. Lengo hapa kuijenga jamii ya Kitanzania kuanzia vijana wetu wa umri mdogo waweze kujenga taifa hili, waweze kujijenga kimwili, kiroho, lakini kiimani, na kulifanya taifa hili kuendelea kuwa salama. Niwaombe viongozi wa dini, endeleeni kuweka mkazo kwa wakati wa mahubiri yenu. Endeleeni kuweka msisitizo katika masuala kuwekeza katika vijana na kukemea vitendo vyote hatarishi kwa vijana wetu. Matumizi ya dawa za kulevya ni miongoni mwa mambo ambayo lazima tuongeze nguvu kukemea. Wizi, ubakaji na kadhalika. Ninaomba nitumie nafasi hii kuwasihi kwamba muendelee kutumia nafasi yenu kutoa ushauri na saha ili vijana na jamii kwa ujumla wake iwe na mienendo mizuri na inayofaa na ambayo inazingatia mila na desturi zetu za kijamii. Ndugu waamini wenzangu, ninapenda kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu itaendelea kuthamini, kutambua na kuheshimu mchango wa madhehebu ya dini katika kujenga mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Na mimi nataka nithibitishe namna serikali inavyoshirikiana na Kanisa Katoliki hapa Tanzania. Ushirikiano wetu ni mzuri, mkubwa. Serikali imeweza kufanikiwa kupata ushauri unaosaidia kuijenga nchi yetu, huku tukiendelea kushauriana kwa pamoja. Niendelee kuwasihi viongozi wa Kanisa Katoliki Tanzania kwamba endeleeni na majukumu hayo. Serikali imefungua milango kwa ajili yenu ili kuweza kutushauri yale yote muhimu yenye maslahi kwa taifa letu. Niendelee kutoa pongezi nyingi kwa hatua mbalimbali mnazoendelea kuzichukua za kuunga mkono juhudi za serikali katika kuimarisha utoaji na upatikanaji wa huduma bora za jamii kwa Watanzania. Maendeleo ya nchi yetu hayawezi kuimarika bila ushirikiano na ushirikishwaji wa kila mtu. Kwa kuzingatia hayo, serikali imekuwa ikishirikiana na sehemu mbalimbali ikiwemo pia na sekta binafsi zikiwemo taasisi za dini katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi na kuleta maendeleo ya taifa letu. Ni ukweli usiopingika uwepo wa taasisi za dini unasaidia katika kuchangia juhudi za serikali katika kutoa huduma mbalimbali kama vile elimu, afya, maji, kilimo na sekta ya fedha vile vile. Huduma ambazo serikali peke yake isingeweza kuzifikisha kwa wananchi mara moja.